Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 162, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Mm-hmm.
Alafu lately hatujakuwa na any female energy, so ikabidi jo vile raiyaa zimekuwa zikizusha jo, leteni jo Kapienga, mpaka ilibidi nimtumie screenshot ndio amini.
Yeah. Mm. Yeah.
Uliona?
Eh, nilicheki.
Yeah, jo ulicheki.
Yeah.
So unajuaga jo hii podcast yetu, unajua?
Of course naijua, what do you mean? Naijua iko nini.
Lazima jo tuulize. So ni Shix Kapienga. Si lazima hata tukuintroduce. Hii jina Kapienga ilikamapaje kwanza? 'Cause the reason nauliza ni back in the days tukiwa ghetto, the only raiyaa inatumia Pienga ilikuwa Gambusi.
Yes.
Alafu all of a sudden na notice kuna Shix Kapienga pia. Kwa sisi tulikuwa tunakuja tu ka Shix, na pia kuna watu walikuwa wanakuja ka Tasha.
Yeah.
So hii jina ilikamapaje?
Imagine no tu Mbusi ndio alinipea.
Yeah. Oh, okay.
Mbusi ndio alinipatia jina. Tulikuwa tumeenda recording ya Churchill.
Yeah.
Tulikuwa sides, I think tulikuwa Umo ama Mathare.
Yeah.
The first recording ever. And so nilikuwa naulizwa, okay, jiintroduce, niko naitwa Shix.
Yeah, yeah.
So Mbusi akaniambia hapana, Shix tunakujua kaa Shix ndio, lakini ndio akasema acha tukuite tu Kapienga, Shix Kapienga.
Yeah, yeah. Oh.
Na hivyo ndivyo jina ikastick na mpaka wa leo imekuwa.
Yeah. Oh. Okay.
Imagine.
So that nigga has done one thing that we can one thing that we can yeah, we can agree on.
Hey, yeah, you can agree. Yeah.
Oh, wow, okay.
Yeah.
Yeah, zis unajua lazima tumuenjoy 'cause ulisikiaga, we mwenyewe ulikuwaga around Ghetto Radio, si ndio?
Yes, I was.
Ulisikia akisema alikuwa anapigwa na Doom akiwa ghetto. So I'd want to know, ama did it happen? 'Cause me I never saw.
What?
Haukusikia Mbusi alikuwa anapigwa na Doom Ghetto Radio?
Honestly, hiyo sikusikia.
Yeah.
Yeah.
Honestly speaking, that one
Yeah.
But wewe unafikiria alipigwa?
I
Ukifikiria juu ya Ghetto Radio vile ulikuwa unaijua.
kupigwa na duma aje, as in kupigwa na hiyo kana ama kupigwa kusprayiwa kama
Si kusprayiwa.
Alisprayiwa na Doom eti.
Yeah.
Alisprayiwa na Doom.
okay, na nani? Na wewe?
Yeah.
I don't know. But under my leadership.
Oof, I.
Yeah, so lazima hapo kile hapo tumedigress yani, 'cause I doubt
Yeah, manze, nimekuwa on the spot yani.
kane za kubali kukam, 'cause according to yeye hakuna kitu tulimsaidiaga nayo, so I doubt kane za kubali.
Mm.
That's why you have to ask. I always ask everyone.
Mm.
Maybe it happened, maybe ulikuwa alafu kwa najua nimechukua Doom, Martin Doom, na mhepesha kwa
And yeah, come.
Akia nani?
kori. Although hakusema ni mimi, alisema it's someone different, but still I felt like if you attack that one person, you're attacking the whole system, because we'd never allow that to happen.
Yeah. Mm.
So kulikuwa na hiyo, so ndio jina Kapienga ilikame up, eh?
Hapo even vile kama hapo, imagine.
Yeah. 'Cause originally on Facebook ulikuwa unajulikana kama Tasha, si ndio?
Yes.
Yeah.
Shix Tasha.
Si ndio?
Tasha Beba Beba. Hivyo ndivyo nilikuwa najulikana.
Yeah, based on Beba Beba.
Yeah.
Oh, okay. But sasa hata before to dig into your career as an actress, nataka tubonge juu ya vitu kadhaa, and one of the first things zile lazima niambie watu, maybe watu wajui juu yako, ni ulisurvive car accident, eh?
Wa.
Yeah. Na hii car accident ulikuwa uligongwa na gari?
Manze, niligongwa na Nissan.
Ilikuwa Nissan?
Ilikuwa Nissan.
Yeah.
Mm.
Oh, so nini will happen? 'Cause me I have my theory.
You have your, okay. So on the side, sasa nitasemaje, nilikuwa navuka barabara, nilikuwa narudi kwa studio ghetto.
Ilikugonga mbele ama nyuma? Yeah.
Na ilikuwa around, was it around 7?
Mm.
Hapo kuna ile place yenye tulikuwa tunaenda kubuy zile chipo.
Mm.
So nimetoka hapo nimenunua food, naenda kuvuka barabara, then this car out of nowhere, a Nissan, ikakuja kaime ilikam tu straight.
Yeah.
'Cause nilikuwa nishaangalia barabara ilikuwa safe, nilikuwa navuka.
Mm. Mm.
So kidogo kidogo nilijisikia tu niko nje, nimeacha mguu kwa barabara, imepita juu, and then blood was just oozing, ama nikuda, ilikuwa tu inatoka man.
Yeah, that was
As in, it was just, nilishtuka yangu, sijaishtuka hivyo maishani yani.
Yeah. Oh, but you know, in hindsight, at least we can joke about it.
Wow.
So swali ni, 'cause mi theory yangu ni mse wa Nissan si alikuwa juu hivi, alafu unapita hakukuona, si ndio?
Wow. Sasa hapo ndio mimi kwa mfupi hapo ndio imekujia. So nasema nilikuwa mfupi hakuniona in short.
Yeah. Alistop.
Alisimama. But then again nami nikamhurumia cause naye kushuka, sasa nitamhitaji bila kusound vibaya, as in hakuwa sawa pia.
Oh. Yeah, alikuwa amewaka.
No, he wasn't high but disabled.
Oh, okay.
ah.
Yeah, as in like you could, you know the way one has One short leg, yeah.
Yeah.
So alikuwa na limp pia.
Oh shit.
As in, I felt so bad, but at the same time, bro, umenigonga.
Yeah.
You know.
So maybe alikuwa ameamua kila mtu lazima limp.
Oh my God.
Iko nini?
Dark humor.
Yeah.
Oh shit.
Wow. Jesus, but
Alafu nini li happen? 'Cause kitu moja mwambiaga watu mwaga na memory mbaya sana za kukumbuka kila kitu wa happen. Za kulikuwa hiyo siku vile alikuwa
Si mi ndo nilimpeleka hosi.
Yeye ndiye alinipeleka hosi wakiwa na ule msee alikuwa anaitwa nani, ule msee wa ni taxi.
wewe ndio ulipeleka hosi. Oh.
Ule, what's his name?
Oh, ule boy alikuwaga taxi pale chini.
Yeye ndiye alipiga simu studio, because then again I think I didn't have my phone also.
Kunaitwa? Eh. Yeah.
So Zack akapigiwa, then I think wewe pia later on.
Yeah, 'cause mi sikumbukagi kitu yote. Yeah.
But yeah, Zack ndiye alinipeleka Guru Nanak.
Guru Nanak.
Yeah. Oh.
Kuka a whole drama over there that
Yeah. Nini li happen huko kwani?
Imagine.
ile kuzungushwa from one office to another, like this is an emergency, somebody needs to be taken care of. We bado unaniambia stori za sijui nani lazima afanyiwe nini pale ndio karatasi niende nayo wapi. Like it wasn't fun.
Yeah. Oh.
Ilikuwa alafu
I can't remember all the details, but I remember there was kulikuwa kuna hiyo mvurutano na kati yetu na
kulikuwa na hiyo mvurutano.
Yeah.
nini watu wa reception hapo.
Oh, 'cause mi sikumbukagi shit. Mi hata hiyo siku nini, mi the only thing nilinotice ni loligongwa, lazima tungetake advantage ya hiyo, like the height jokes, 'cause hiyo penda sana kupost ukienjoy juu ya height. Yeah.
Manze nyi utingilia sana juu ya height bana. As every, no, pia wewe cheki vile umeanza sasa.
Yeah, see, because it's funny, unajua it was funny yani. Yeah, 'cause lakini saizi you feel safer, sindio? Even hata ukicross barabara.
Wow.
Zizi inamaanisha 'cause ulisikia like a lot of companies zilianzisha ile rear view camera. So
Manze hata si understand nasikiza hii story aje.
hata ukipita nyuma na notice, oh, yuko hapo nyuma.
Wewe ni wache wewe.
Ati, toa huyo mtoto hapo.
Umesema hivyo nikakumbuka kuna beshte yangu aliniambia time ingine nimeenda na arifu yangu, so nilikuwa nimeketi kwa driver seat.
Yeah.
So there's a way ukibebwa kuna vile nyue kaviti zenyu mtu ako tu hivyo umelalia as in umeenda mwisho, you know?
Yeah.
So one, I'm short, yes. But then again, so ukiangalia ndae kakichwa ndiko kanaonekana, unacheki?
Yeah.
Instead hautaona hapa body, like you won't see the shoulder nini, unaona tu kichwa.
Yeah. Yeah.
So best yangu aliona best yake, as in we have a mutual friend, so akwa zile za amekam na mtoi wake.
Yeah.
So alishtuka vile nilishuka kwa shit.
Yeah, umetoka hapo zile za
Manzi, as in, hata kama ni kwa mfupi, comments si ujiekee.
yeah. Yeah.
Si lazima mtu aseme.
Alafu one of the funniest ones, I think when ulishare ile moja ilikuwa ati msee alikuwa ameandika ati "I fear short people because they are too close to my pockets." Uliona?
I saw it, nilipost.
Yeah. Nasikia hiyo. Too close to my pocket.
Sasa, okay, tunaiba ama?
Yeah, lazima muenjoiwe, lazima muenjoiwe kidogo.
Tuko tu sawa, ni vile tuliumbwa.
Yeah.
Si kupenda kwetu.
So kwenyu we ndo the shortest ama nyote ni wa short?
Guy.
Iko nini su discuss vitu kaa hizo?
No, I'm actually, yes, actually, I am.
Yeah, you're the shortest.
Mi ndo mfupi kwetu.
Yeah. Buddha sim short, mother sim short.
Not really. Father si ati ni mfupi vile. Si mfupi ati mfupi, no.
Yeah.
Yeah.
Oh, so we ndio uliamua ku
Mi ndo niliamua ni down to earth, nibaki down to earth.
Oh, okay. Alafu sasa mtu realize aje like now you are short? Because I think it's also something you have to realize, like it's people point it out ama you're just like, huh?
Surely. Si understand tunaongelelea hii story.
Zi, lazima tuanze. We start with bullshit, then we go to the real shit.
My God. Wacha niweke hivyo nika pia bado huo best yangu aliniuliza, ulirealizaje huwezi grow tena, huwezi mea tena?
Yeah.
Ati ulijuaje hiyo point umefika mwisho wa kurefuka?
Oh. Yeah, 'cause wakani 21, ukifika 21 ndio mtu jua.
21 or 18? Musika 18.
21, 21.
So it's 21.
I think we grow till 21. So after 21, I think on your face ears keep growing. I think a lot of the stuff zina stop, lakini masikio waga inaendelea tu. Like I don't know, but masikio istopigi till ile siku naenda.
Okay. Okay. Okay.
Yeah. So uli realize that what age?
Interesting.
22?
Awe niwache wewe bana. Mimi nadhani tunaondokia hiyo topic, wewe bado uko hapo.
Yes, najua kuna ile time inafikaga inakuwa like hapa sasa imenini. So kudrive gari Ni sawa tu, si lazima uongezewe kama zile za kina nani anaitangwa nani,
Pillow.
Kai.
Inspector Mwala. Si lazima uongeze.
Niko tu sawa.
Uko sawa? Oh, okay.
Niko sawa.
Kuza kina Inspector Mwala uongezewa vitu extra, si ndio?
Honestly, kusema ukweli sijui kuongezwa huwa haiongezwi. Sijaiuliza, but sijai kuwa interested kujua. But the fact that anaendesha gari fiti na kubwa, meaning basi ako sawa. But I think that they do.
Yeah.
Yeah.
Ama nini yako iko custom made like.
Hey,
Pedals ziko nje.
Yeah.
sijui niende. Is that my cue to leave?
Kina brake pads ziko huko, zinajua si kiti hizi teremshwa joto onekana. But sasa now tuseme kuna mtu ajui Tasha, hajui unajua Shix Kapienga, hajui, haujai drive ukastopishwa na makarao alafu ikakuwa ni story tena, because apart from being short you have like a baby face. So has that ever happened, ile mtu amekustop akujui akakutolea zile za mtoto unaendesha gari kwa
So honestly hapana.
oh, okay, watu wanakujuaga.
Yeah.
Yeah.
But pia kuna yenye si kila mtu atakujua. But that has never happened na nashukuru haijai happen.
Oh, okay. Oh, okay. Lazima tungeuliza je. So tukitoka hapo wacha tubonge juu ya a few things lazima happen kwa news, eh? Before vile tumesema, like before to go into you. So on Monday kulikuwa na the Northland saga. Ulichukaje history ya wasee kuishia kwa farm ya Uhuru?
Honestly speaking, I understand kuna crisis in the country.
Yeah.
And it's really bad. The high cost of living imeenda iko juu tu vibaya tu sana. But also na feel kama raia tunagonganishwa, to be honest.
Yeah.
Si tuko hapa hivi, we know why tunalia, we know why tunazua, but also njia yenye tunatumia ya kusema tunaumia ndio mbaya. 'Cause kuinvade property za wasee na kuchukua vitu inasaidiaje? How does it solve the fact that the nini yetu iko juu, as in the high cost of living, high cost of living kwa vile iko, you know,
But yes, ni hustler fund in its own way, 'cause sasa ulisikia hizo mbuzi nini kondoo zote zilikuwa na ball.
kondoo.
Yeah.
Eh.
Sikia hivyo.
So mtu ameenda, so do you think bro vitu kama hizo utapata itafika huko itakufa kwenye umeipeleka, si kwenye ilikuwa imezoea.
Si unaanza farming immediately. Enyewe.
Unajua?
Haikuwa imezoea kula maganda za ndizi.
Man,
Yeah.
Ilikuwa
kondoo imezoea soft life, unaipeleka pale.
Imezoea zile za mpaka inaambiwanga I love you na Uhuru, eh? Unajua hizi zetu.
Man, imezoea kupelekwa pale inaoshwa, iko sawa.
Yeah.
Naosha.
Wewe umeenda kuiachanisha pale hivyo kwa inachungwa na umati.
Na umati.
Yeah.
Huko hivyo ilikuwa
Kila mtu anakuja na nini zake, pil zake za mandizi anarusha, ikikuja na avocado inatupiwa.
Yanarushiwa. Huko ilikuwa inanyonyeshwa maziwa na zile tumkebe.
Bas.
Yeah.
Hapa container ya
Huko hivi inakunywa maji chafu.
'Cause nilicheki walikuwa nasema at your farm ni so big that kuna watu walikuwa nazitembeza zina dedi. Like juu ukitoa kutoka kwa hiyo farm like that far corner before ufike kwa gate kuna zilikuwa zina dedi. Yeah, hazijazoea hata kutembea hiyo.
watu waliaccessaje hizo premises?
Hapo sasa ndio maswali zitaulizwa.
Amjasikia ilikuwa ni staff members ati ndio walianza kuiba. Yeah. So now for the staff members to steal from a former president, ndio watu wanauliza there has to be someone who told them they were safe.
Ah. Yeah.
Because unazaibia unye.
Aje? Hata unaanza kuibia mtu aje?
Yeah. Asi unazaibia mtu but unye.
Wacha na
Unye.
tricks.
Si ndio?
Tricks.
Yeah.
Anaweza ingia kwa nyumba yako usiku na ile macho.
What tricks?
Naona unakula tu kondoo. Sasa amekukondolea.
Nice one.
Alafu ulicheki kuna moja gari ilikata kufungua.
Yeah.
Boot ilikata kufunguka.
Sio hiyo ndio nataka kuuliza siku za unajua hapa inakuwa shix dem wa ghetto. So unaweza do hiyo. Now you are dude.
Kweka.
You are ghetto lover amekwambia lazima, cause ghetto love inakuwaga vitu kama hizo, would you steal with me?
So
Yeah.
Unajua.
Yeah.
So
Kaboi kako kama kwambia tu
unaweza stopisha ndayo amwe acha tuchukue mbuzi. Wewe ushaona hiyo video?
sijaiona yenye mtu huiba nini konda unarusha na ume
Kuna jana dem na chali yake walistop kwa highway wakatry kuchukua kondoo, but sasa somehow gari ikakataa kufungua hiyo ilikuwa
kondoo.
not
hiyo lock.
Hiyo nini?
today devil, not today.
Yeah.
Central locking ilikataa.
Central locking ilikataa.
So dem ametry, ametry. Huyo msee nikaa akamwambia wewe ni nini haujui.
Ah.
Msee mwenyewe akaenda huko pia. Yeye akajaribu.
Yeah.
Hey, wanafungua buti imekataa.
Yeah.
Akatry mara ya pili, buti imekataa. Akajua hapa.
Wakapesi.
Yeah.
Hapa ni kubaya.
Sasa hatujui kile walifanya.
Sasa hatujui cause video iliishia hapo.
Yeah.
Ai, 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 ai. Au hawana bahati.
Yeah. So nilikuwa
Na gari ilikuwa inaonekana plates.
Sa hiyo ni ujinga inakaaje also.
inaonekana plates.
As in,
Zini wanasema ni ghetto love. Sasa unaenda kumuuliza.
Geto juu kadem kalikuwa hapo pia, kalikuwa kamera si clear sana, but unaona kanaweza kakua kasupu.
Yeah.
Juu kako na
Yeah.
Ay, ay.
figure fulani.
Yeah.
So ni tuseme ni wewe sasa na
Honestly,
Yeah.
mse wako.
Yes, ndio tuambie as
if I was doing it for fun, if it's for fun, nacheki kama ile video mi mama video yenye inakuanga online bado ya kuiba kondoo kwa barabara, ama vile watu enda kioo, unapandisha kioo ina mango zinakwamilia ndani, kitu kama if it's for fun that we are doing it ama for recording purposes, why not?
Yeah, zile za majuu. Yeah.
Hiyo naweza fanya.
Yeah.
But in real life ati niibe kondoo hivyo ati nisaidie boys, we rusha tu. Kusema kweli haiwezi. Wewe ndio ukafanyia shughuli Luon, mi sitatoboa.
Wewe ni babi wewe. Dem gani wa ghetto?
Si story na babi, ni story na mi najua vile nimebringiwa up.
Yeah.
Siwezi kuibia.
Yeah.
Siwezi sitakuibia.
Oh, okay. 'Cause mi najuanga ghetto ni do or die. Inakuwa ni ride or die.
No, kila mtu ako na reason zake. Okay, wacha tuseme tu mi itakuwa hard.
Yeah. But sasa kuna watu wanasema the fact tunaonea Uhuru huruma kuna shida. So before answer hiyo swali lazima nikuulize kitu moja. Ushaimit unye? 'Cause kuna time ulikuwa involved na campaigns za 2013.
Yeah, nimemeet. Yes, Uwezo Fund. Uwezo Fund.
Yeah. Oh, ilikuwa Uwezo Fund.
Ilikuwa Uwezo Fund, si campaign, ilikuwa Uwezo Fund when it was being launched enzi za kina Bruce Odhiambo.
Yeah. Yeah. Oh.
Yeah.
So ulimit
Nilimit wakiwa na back then DP.
na Ruto pia. Yeah, okay. How was it?
Yeah.
How is he?
Ilikuwa poa. He's easy, very polite, cause si tulishoot kwanza until sasa ikafika ni beat yake ya kukam kushoot na sisi. So that's the time sasa alikuja tukashoot na kaishia. Like si ati tulikaa ati tukamingle tukashinda tumeketi.
But at least alikuwa anakujua.
Ba mi hakuwa ananijua, tuseme tu kweli.
Kwa shindo mtu yeye anadu nini hapa?
I think alishinda saa kaka mtu okay. So but alikuwa anajua Abel Mutua.
Yeah. Yeah. Oh, so kwa shindo like Abel amekuja na watu ya primary school. Okay. Sawa. But na nini but still at some point huko involved in campaigns in any way?
Mm-mm.
Yeah.
Mm-mm.
Oh, kwa nini nilikuwa nafikiria ulikuwa involved na campaign ya 2013?
I was nowhere near. Hata siwezi taka kuwa.
Yeah. Oh, ilikuwa nini? Kwa nini usikue?
Siwezi taka kuwa. Okay. Sahii penye imefika manzi, politics is just a dirty game.
Yeah.
Has always been. But now I think kuwa involved na politics sahii ni unajikaranga.
Yeah.
And especially if kuna chenye unatry kufanya ama unajikaranga tu, acha tu niseme hivyo.
But if you choose the winning side of Jikarangi.
But hata uko on the winning side bado mtakorofishana huko katikati.
Yeah.
There is no way ati politics utakuwa tu umemaintain ati yeah, mi nafanya kazi yangu well and good, nafanya job yako ndio, but huko ndani kuna wenye wanakuchimba, huko ndani pia kuna wenye we mwenyewe unachimba.
Yeah.
Unajua, as in, politics is a dirty game, period. So if you don't know, kama ujui, kama uielewi, ondokea.
But 'cause mi naiangalia from the angle of endorsing. Nacheki kama vile TZ kwa kina Zack. Majuzi kwa tuna enjoy mi na Rapture vile ile inabidigi kawe ni musician kwa CCM, CCM. So that's what I'm asking. Like, I feel ni kama as an artist you can take a side, you can pick a side, because unapataga majuu artist pick sides. Najua, like I believe in the philosophy of this side. Why wouldn't you pick a side? Is it because it would affect the business ama?
If I was to pick a side, I think I'd go for, sitaenda in the aspect of picking sides, nitaenda na what's for the common mwananchi inanisaidiaje, ama kama mimi karaia, mimi inanisaidiaje?
Yeah. Yeah.
Mi naenda hapo nikiangalia ka sahii inanihusu, kwa sababu the high cost of living is really high. Hiyo inanihusu, unajua inaniumiza, but there's no way nitaenda pale nianze kusema huyu anafanya, we wacha kufanya, we fanya hivi. There's also like lazima pia ukue, because whatever I say might rub someone off the wrong way.
Yeah.
Mi nimesema kitu, mi nimeiona iko sawa vile mi nimeisema, but it might rub someone off the wrong way.
Yeah.
So sahii penye tuko mtu ana, yani you have to be really careful na chenye unasema in terms of Politics, religion, hizo ni vitu sensitive tu sana, man.
Oh. Okay, sasa sisi religion hatujaligi.
Wewe ujalingi, we kwanza, we najua from back in the day, you two Zach, si ndio? You guys are like, whatever, man, but
Unajua uzuri wa Yesu ni Yesu hawezi kutandika.
okay, wow.
Unajua politician anaweza kutandika. Yesu si mwenjegi, he'd have to exist before he can start.
Guy.
Atutandike.
Yeah. So bado hujai doubt hii miaka yote after ujue watu kama sisi wakakwambia Yesu si real nini, bado hujai doubt?
Okay. Nini yo?
According to wewe he's up there looking down.
Sie mi bado mi niko na faith yangu, wewe uko na faith yako, understandable, I respect it.
Yeah.
Kila mtu na faith yake.
Okay, so so wewe mwenyewe now imagine in another life, eh? Umeenda ukaambia chali yako mpata ball na ball ni ya Mungu, huyu chali anafaa kubelieve?
Of course hata niamini.
Yeah.
Okay, sijui we, okay, sijui hiyo swali no imetoka wapi, but of course haizi niamini.
Zi si tunabonga juu ya faith.
Depending na faith yake pia.
Yeah.
Depending na faith yake. We nikakuja nikwambia hivyo, of course utanitoa hapa hivi mbio.
Yeah. Ni za ovyo hizo.
Unajua? So unaniambia ni umbwak ni banazi formation. So utanitoa unyoya.
Yeah, so hapo ni nini, but nini, back to politics. I feel like okay, kuna wase pia ujudge Kenyan artist hivo. I think ni Mr. Lambistic is one of them. Yosemaga ati kitu moja mkatia na maartist wa Kenya na people in the creative industry is we never speak out about anything. Like we can never speak out even when there is an injustice. So wanna feel nini, politics aside, would you ever speak out if there's an injustice, ama would you think about how that will affect revenue?
You have to think about both.
Yeah.
Ni zote mbili. But yeah, there are instances I have, and kuna times nimeiongelelea. Like there was that time when mademu alikuwa anastripiwa. I was there, nilikuwa nimeenda, tulikuwa hapo.
Yeah.
And it wasn't right. Story za hii story ya food tunaongea, as in we're talking about it, just that maybe the channels that we're using or how we're talking about it ndio watu wanaona haifai.
Yeah.
But also pia I also have to think about my end also.
Yeah.
Pia mimi unga yangu inatoka wapi? So as much as I'm airing it out there, as much as naisema, pia I need to be, nisifanye emotions in control, lazima nitumie logic pia.
Yeah. Because I think hiyo ndio place watu waga hypocritical, sindio? The fact that watu husema risk it all, ati afadhali nilale njaa lakini kuwe na justice.
Yeah.
So wewe ulale vizuri ama kuwe na justice for everyone?
Logic. Kila mtu ako na justice. Ni zote.
Lakini ulale vibaya.
Imagine it's both,
Zizi kaa lazima uchague ile, like if there's justice for everyone, you'll never be comfortable.
which is true.
Yeah, no, I'm just saying. So it's either justice for everyone, you're never comfortable, ama watu kadhaa waumie ba wengine wapate justice but you're comfortable. Which one are you choose?
No, justice for everyone, of course.
Hiyo ni, that's a politically correct answer.
But logic,
Mimi vile naambiaga watu jo, mnaweza mningoje place nitoka Jitombe, mi najiangalia mi mwenyewe, mi sijaligi juu ya watu, 'cause watu wajipendi.
which is true.
I feel like you can't force people to love themselves. Yeah.
Hapo ndo watu kosea, but ndio maanake nilikuwa nasema lazima, as much as pia as you're saying justice for everyone, which is true, enyewe lazima mtu akuwe na utu, unajua.
Yeah.
But then also pia logic. And people are driven by emotions nowadays. Kila mtu ana driven na emotions. Hata magava say kila mtu ana driven na emotions say. We're not using logic.
Yeah.
Unajua?
Hii siku ya protest ya watu kustripiwa ndio iliend up My Body My Choice.
Yes.
Oh, okay. So what did you, My Dress My Choice, alafu mkaanzisha pia My Body My Choice.
My dress, my choice, actually.
Okay, lakini wacha tuanze na My Dress, My Dress My Choice. At what point is it risky for a girl to just do any dress and any choice, ama you feel like a girl should just be able to wear anything she wants as long as she's not naked?
Going by African culture.
Where we used to walk but naked, so let's not go there. So the African culture tulikuwa ndethe.
Okay, tulikuwa hapo hivyo tu, just as you was.
Yeah, na skirt zote zilikuwaga short. Yeah.
Sahi, wacha tuseme, man, this is a sensitive topic because the fact that already now I have to consider what I have to wear ndio nisiprovoke mtu, already hiyo ni mbaya.
Yeah.
Already that's ni mbaya.
The fact that nafikiria siwezi taka kupewa job usiku juu siko safe na vile nitaenda home, hiyo ni mbaya.
Yeah.
Because nyi wasee, the men, kitu mnafaa kufanya ni kutuchunga kama dem.
Yeah.
And as much as watu wanasema siku hizi madem wamekuwa ndio wanaume, ni 'cause penye tumefika, man, you have to defend yourself, unajua. But it's wrong in all aspects. Just the fact that I have to think of what I have to wear ndio nitoke kwa nyumba, ndio isikuwe ati na provoke mtu, or there's a way that I'm supposed to dress so that I don't provoke anyone. The fact that already umenifikiria that hii nguo ni fupi na kuprovoke, why do you have that mentality?
Yeah.
Unajua mbona? So the fact that already tunaiongelelea, it's a problem.
But is it a man problem, like a gender problem, or is it an individual problem where it's you worry about individuals ama you worry about the whole gender when you're thinking about it?
Oh. Goes both ways. Goes both ways. 'Cause ay man, sijui, opinion yangu ni the fact that watu wanakondemiwa ni makosa already. The fact that I, venye tu nimesema, just because I have to think of what I need to wear, juu najua nikipita base fulani nitahandwa, so lazima niwavalie trao, na pia bado nisivae pia trao imenishika sana, itakuwa ni tricks.
Yeah.
Bado penye imefika ka society, man, ni mbaya. Juu mbona umemaintain hapo kwa hiyo base ndio nihande vile nimevaa, bro?
So unaweza taka tu take it back to Turkana? 'Cause si hatuwezi mind Turkana. Si najua hatuwezi mind.
Yeah.
No, of course tumeficha, right?
Yeah. Yeah.
But then again, I think upbringing ya mtu pia ni muhimu. But also penye tunaendelea, maisha penye inaenda, vitu zinaenda tu zikievolve, and it's tricky, it's a tricky discussion, it's a tricky topic.
Yeah.
But tunakosea na the fact that one can be comfortable just thinking that I need to dress in a certain way so that I don't offend anyone, already kuna kashida hapo.
But now, and what about like in the office setting? Because there's once tulikuwa tunafanya like Iko Nini live, na hiyo story ya office setting ya come up. Like, is there a certain dress code that's inappropriate for an office you come to them, ama pia una feel dem anaweza vaa kitu yoyote? Tuseme office haina dress code, si ndio? That means you're allowed to dress any way you want.
Okay.
Do you still feel like a girl should wear anything she wants if there's no dress code, there's no official dress code?
Wow. Hapo you're throwing me under the bus on that one.
This is it. That's why I'm asking. That's why we are not trying to mansplain. Yeah, now we are trying to look at it from a girl's point of view. We are not trying to mansplain. Just,
By unajua hiyo kitu inaweza go in cause ukiniambia ni dress vile nataka, mi najua kudress vile nataka ni how comfortable, vile mi niko comfortable. So if I'm comfortable, then mi nitakaa vile niko, unajua.
Yeah. Yeah.
So maybe what I'm wearing and I'm comfortable in is not what you're comfortable with. So sa sijui, so yako kwa uncomfortable kwa ni gani?
Yeah. Yeah.
Sijui niulizie swali aje. We kwa nini nakufanyi kwa uncomfortable na chenye nimevaa?
Yeah, na understand kile natry kuuliza. Yeah. Yeah.
So
Because like the reason tuko tuna ask ni before that, kuna station ilifungwa majuzi ya Kiss TV. So kulikuwa na hiyo clip ya like one of the Kiss TV presenters alikuwa amevaa kitu imefika hapa. Sijua kuna vile ukivaa, kuna mini ukivaa ukikaa chini literally watu wanaona ngodha yako. Nacheki. Alafu sasa she was in an office setting. That's why now the discussion was coming up.
Okay.
Is it good? Is it okay? And that's why we tunatry kutafuta opinion yako. Like, is it okay? And niko nini, you can just say your opinion.
Ina depend na mtu.
As in, see.
I understand. Ni iko nini, lakini naona na raiyaa mob, eh?
Yeah.
Jeez, was she comfortable? Tuanzie hapo.
Yeah, I think she was comfortable.
Then
Okay, so does this mean, now the next question would be, does it mean it's about you ama it's about a collective? Because sisi kitu inatu separate from animals ni sisi, we are a society, si ndio?
okay.
So ukikuja na a short skirt, naturally men will look. Not because of anything, but it's just animal nature. Because animal nature ni, hey, alafu 'Cause I don't know if this happens to girls, but it happens. I think Zak tushaibonga juu hii kitu where as men sometimes macho yetu enda place haifai kuenda, alafu mpaka uko like, "What has just happened?"
Yeah. Yeah.
Okay.
So like unataka umekana na boy hivi, alafu anze kukuangalia like your chest area, and it's not 'cause, and I do subconsciously.
Mm.
Then as soon as I realize, ana we turn.
Yeah. Yeah.
Okay.
Like that's what we do. But now kapervert kataangalia, alafu hata ukinotice katakuwa.
Okay.
So now, and that's when even when you're fully dressed, you're fully what, it's
Mm.
Yeah.
just, I think ni nature ile kuremind wase we are going extinct bana, fanyeni kazi hapa, population iongezeke.
Yeah. Mm.
So now do you think in an office setting ina make sense, like dem amekaa hivo, possibly kuna maboi wako 19, 20, 21 where they literally have no control over their body?
Mm.
Najua inakuaga hivo, like when we are that young, everything is arousing, like kitu yote, hata gari mbili zinazagongana, uko like, "Eh, pia mi nataka kugonga mtu." So unafeel nini juu ya hiyo? Like, is it fair in an office setting? Si tunabonga juu ya skirt, hatubonge juu huku juu. Huku juu hatujali.
Naelewa. Understandable. Okay, juu kitu ingine pia mtu anafaa kujiuliza. Unajua mi vile nimelelewa ama vile mi najijua ni if I won't be comfortable in that short skirt, knowing that nikiketi, maybe akisimama yeye alikuwa sawa, akitoka kejani akiona vile amesimama kwa screen nini, alikuwa sawa.
Yeah.
Shida ilikam venye aliketi chini. Maybe akiwa home hakuketi chini aone, manze nikiketi nguo ni mbaya. Unajua, as in kuna vile najiexpose. So maybe hakuifikiria hivyo. So to me, if I wore it and was okay with it until maybe nilifika kwa ofisi ndio nikaketi nikaona, hapo sasa nitasema maybe kulikuwa na makosa.
Yeah.
Yeah.
Okay, because now that's a girl in short nini. The same question would be like, would you girls be comfortable if maybe, let's say, kwa ofisi mnakuwaga na there's a biker dude who bikes to the office, and he shows up wearing your shit and
Yeah.
Mm.
there's just his dick print and he's just walking around the office? Would girls feel comfortable with that? If he is comfortable, because it's about the individual being comfortable.
Depends. You guys do it.
Yeah.
Mmeenda gym, mnatembea kutoka sijui wapi mpaka but umetoka home.
Huko ni gym, si nasema kwa ofisi.
Umetoka home umevaa hiyo nguo gym wear na umeenda nayo kwa gym.
Yeah.
So umetembea ama umeenda, where was this place the guys go for walks?
Lakini
Lavington, Jeffries.
Mm.
yeah.
Si watu toka kijani wenye wanaishi hizo maeria, watu toka wanatembea kwa wanasema hiyo ndio tizi.
But si huko ni public sasa, wako public. Si tunasema akiingia ofisi hivyo.
Public space, yes, but still
Alafu Zak, najua hauja notice,
do you, bro?
Mm.
like demu wa ghetto anatupatia Lavington.
Awe wacha bana.
Si tuko zile za, "Oh, okay."
Awe wacha hizi, awe wacha bana.
Oh shit, I'm like, Lavington Jeffries. Now I need to learn about that.
Wow.
Yeah.
Like, yeah.
Awe wacha bana. Acha. Hizi vitu si unazisikia, ukisikia unapelekwa, unaenda unaona.
Eh, ulisikia tu.
Mm.
Oh, okay. Au unaenda unaona, si unaona sasa.
Ukipelekwa, si nimesema ukipelekwa unaenda unaona. Kutembea kwingi kuona mengi.
Okay.
Mm.
Yeah. 'Cause hiyo story ya clothing waga, alafu reason nafanya nauliza ni pia like a man raising a daughter, na maybe it's from my man world, but mu feel like as much as naweza taka nikimraise akijua the world is not fair, eh?
Yeah.
And by her knowing the world is not fair, naweza taka asijiput in any whatever situation.
Yeah.
Like if you're going to an office, just, I know you like short clothes, but kwa ofisi vaa kitu refu. Kama unaenda kwa streets, unajua unaenda kutembea from hapa to hapa, eh. Kama unaenda kwa club, yes, unaweza vaa vitu short short, but you understand, like always judge the situation around you. Tuseme umeenda majuu, for example, akina New York, akina what, you can wear mostly anything you want. But in Africa, like, no 1, 2, 3 things. And it's not about what, because the world is not fair. Mu feel ni kama tukiacha watu wa feel like the world is fair, we put them at risk. Do you don't feel that?
Of course the world is not fair, and we always learn the hard way. Man, vitu mob, the African culture, that's why hata history ya LGBTQ,
Yeah.
tumefika hapo, as in vitu zina evolve, but at the same time inakuwa saa tunaanza kugongana na what we believe as Africans what we're entertaining from the Western world.
Yeah.
Unajua, Western culture. So vitu zinaanza kugongana.
'Cause I think it's the confusion.
And now we are fighting for our culture, and at the same time bado tunataka kuaccept east side, but at the same time bado tunataka kuikataa.
Yeah.
So inakuwa ni mix up ingine noma.
Because our culture ni hizo short clothes, tits out.
Because back then tukisemea story ya Turkana, watu walikuwa wanavaa.
Yeah. Yeah.
Silikuwa ni venye huko vile ulizaliwa uchi wa mnyama, mtu wangu uko sana unapiga lap zako vile ziko.
Yeah.
So vile tu nilikuwa nasema ni penye imefika sahi, it's just wrong the fact that we have to talk about how people are dressing so that one can be comfortable. It's already it's wrong.
I don't even think it's uncomfortable. I think it's just so people are not distracted.
Ndio hiyo, as in for you not to be, for you tuseme nimekuja hapa hivi na skirt fupi ama kaa penye nani zaki huko.
Like, yeah.
Yes, it's nature. Chali ataangalia, ataondokea, like na kuna ule pervert tu atakuwa, "Hey man, akili imekimbia kukimbia."
Yeah.
As in just the fact that kuna hiyo, unajua, it's wrong.
On which side? It's wrong on which side?
I hope imecapture sura yako.
On the girl side? Hey, imecapture. Yeah, because hapo sijakuelewa.
Wow.
Is it wrong on the dude side or on the girl side?
The mentality, even the chick that I have to think of what I need to wear so that I don't make Zach uncomfortable penye amekaa.
Hey, Zaki akuja.
It's not even uncomfortable.
Oh, Iza, I'm just saying, man, because uko hiyo side.
It's not even uncomfortable. It's just like a dude utakaa hapo, like let's say, because all these things mean something, yeah? Let's say dem amekama amevaa very short skirt, alafu vile umesema Zak iko hapo off camera, amechukua kalolipop alafu anakakula tu pole pole. You understand? It's going to make you uncomfortable. He might just be a dude enjoying his lollipop, but now because of what you're wearing, you might think this dude is, you understand?
Yeah.
Like it's always going to give it a sexual angle. And I think that's why, like, even as we talk about the LGBTQ community, I feel like reason nafanyaga watu kadhaa wana jam nao ni juu ya don't bring it up.
Okay.
Wacha tu tukae tu, tunajua mna exist, wacha tukae. But the minute you bring it up, now all of a sudden we are having a conversation about something that's not a big issue. Why is it not a big issue? When's the last time umesikia mse wa LGBTQ amekuwa attacked for being LGBTQ?
Juicy.
Yeah, okay, wapi go?
Is there, what's the name of this guy who passed?
Oh, ule anaitwa Chilobe, the new Chilobe.
Chilo. Yeah.
But yes, he aliatakiwa na lover wake. So it was just two dudes who were lovers, and yeah, something went wrong.
Something went wrong. Maybe someone cheated.
But people,
I think they said it was about money kwanza.
Eh.
Like he'd received 5 million. Alikuwa amepatiwa 5 million na kalava kake fulani, maybe kamlami or something.
kulikuwa na hiyo story.
Yeah.
Unajua hizi kesi ziko, it's just that they're not being aired. Guys are being harassed.
Yeah.
And I najua watu, like, and I'm sure we all know someone who's just, kuna wenye huharasiwa na utasikia, "Ah, we toka hapa bana." Already mbona unamtoa kwa hiyo space? As in, and we understand people are different. We all have different opinions and beliefs and kila kitu.
Okay.
But it's iko hiyo kitu iko.
But pia unaweza understand why a dude, let's say there's a dude who identifies as a woman, sindio? And madem utembea commando, then this dude just walks commando and just comes in. Of course I'm Buddha toka hapa. You understand? Like, I identify as a woman. I'm like, no, I don't want to see your nuts.
Oh my God.
So it's tricky. If you come to the LGBT, whatever, I think it's tricky, especially if you come to the T element. So the T element as a woman, hauna shida. Ila like mi naeza wake up leo niseme I identify as a woman, alafu sasa nataka kuja choonyi mko, hauna shida hapo?
Moja okay, Shix.
Yes.
Musema mi i point, you do you, me I do me.
Yeah. Ah, nakuja bathroom yenyu,
Do you, I do me.
so naweza come tu hapo nioge tu
We amua, we are you comfortable bathing there? Mi bora mi haunihusu mimi.
na nyinyi but nyinyi hamtakuwa comfortable. Nyinyi hamtakuwa comfortable. Let's say it's an open bathroom, sindio? So if it's an open bathroom, you girls are just there showering, and I just show up there with my manhood na naiosha hapo nikisema it identifies as something different. You understand? Like where it gets tricky.
I understand. It's a very sensitive topic, to be honest. Because mi kivyangu muse, you do you. Mi si Mungu.
Yeah.
Mi sitakujudge. Unajua?
Like, hiyo unahepa hiyo swali.
Wacha, wacha.
Mi nasema kuja kwa bathroom yenyu, place mnaoga kama madem, will you girls be comfortable?
Si ndio nimesema?
Because remember mbeleni ulikuwa nasema if a girl wears a short skirt, it's us dudes who are not comfortable, sindio?
Yeah.
And so now I'm asking you, what if now a dude who identifies as a woman shows up where you girls are showering? Because if you are just girls as women, that female energy amuogopani, unajua?
No.
But then shows up me with my full beard but I identify as a woman.
Of course it's tricky at first, but do I know you as a woman?
Yeah, that's what nimeanza kuidentify jana, so nimetokea leo.
Nimekujua hivyo, si ndio? Really? What? Kama itanihu, mi nitakuondokea wewe, fanya shughuli yako na nirudi.
Yeah, so naona. So now you understand why something making other people uncomfortable is also an issue.
So
It's not just about individual, you as an individual. You understand?
I get.
Yeah.
I do, but why are we judging other people though?
We're not judging them. We're just saying, like, as a society lazima kuwe na certain rules where your individual rights zisi juka saizi umecheki kitu ina happen States, like hata weightlifting competitions, mi na show up hapo, nyi madem ko hapo, mi like identify as a woman, alafu nashinda, alafu it's supposed to be okay.
Balance.
That's where I think watu wana feel like we are taking it too far.
Okay. Understandable, by the way. You have a point.
Yeah.
100. 100. No, ni tricky.
Okay, so
One, everyone needs to be comfortable and we all need to, lazima tuangalie feelings za kila mtu hapa.
okay, because yeah, mi a short skirt waga naifind tricky because mwaga ile like also I always feel like someone should not be the center of attention, like especially in an office setting where people are working. You need to blend in, don't stand out, because ukishow up na hiyo nini, kutakuwa na raiyaa zina check thighs zako, zina nini, you end up being sexualized even without wanting to be. Okay, but apart from hapo, I think kulikuwa na an article that was in the newspapers majuzi, still wikistick na madem, and the article was about a girl, I think, who said that she went somewhere and she drank, passed out, found herself in some dude's house.
Kai.
So the question is, when does it become individual responsibility, ama is the world fair and now a girl can just do what dudes can do? Because unajua raiyaa ikilala na haijijui, 9 times out of 10 is okay. Okay, kuna ile moja Zak alikuwa anasema ile
Namfinyia mayai.
unaweza kunyiwa mayai, so msee akiamka iko like, eh! Eh!
Anaacha pombe immediately.
Anaacha pombe immediately.
Akia nani?
You understand?
Yeah.
But should girls, like vile ulikuwa umesema, like nowadays wasee wanasema ni kama dem natry kuwa kaa sisi, so do you think mnafaa tu kukunywa kaa sisi, you don't know where you are? 'Cause you know what, men should not rape, because of course men should not rape, but is there any level of precaution that should be taken?
It's hey, I'm an advocate for better drinking, responsible drinking.
Yeah.
Because I drink, mi ukunywa. Na nitakunywa na nikifeel enyewe hapana sasa. Wacha. Like kuna why drink to the extent of hujielewi, hujijui kwenye uko. Huwezi fika home, lazima uchungwe. You know, drinks manze ni moderation.
Sijui maboy hufanya hivyo.
Hata kwa maboy pia. Like haikuangi picha fiti, unastaga, unaenda home. Kwani unataka kukunywa ukwe nini? Unajua, as in, you're there to have a good time. You have a good time when you know bado unaweza control vitu, unajua? Na uko sawa, in your sober mind, you're okay. But then now when it gets to a point where sasa unaanza kuwa nuisance, because yo ku blackout ni kwa nuisance. Hiyo kwenda kuthrow up kwa washroom kiraiyaa ni kwa nuisance. The fact that you cannot eat before you drink, you're being a nuisance. Unajua, unasumbua. Kama huwezi control liquor yako bro, enda home. Wacha kukunywa bas. You know, so it's that simple. Be responsible drinkers. Kwa madem, kwa maboy, ni kila mtu.
Yeah.
Responsible drinking ni muhimu.
But who has more to lose, the boy or the girl? Because yes, if the boy, the girl, they get into a car, they are both drunk, kila mtu ana drive gari yake, they can both die, sindio?
Yeah.
So they can both die, they can both get life whatever changing injuries. So wacha tutoe hiyo. Who has more to lose if they're in a situation where they don't know where they are Who has more to lose, the boy or the girl? Ama they both have more to lose?
But also goes back to what we're talking about.
Yeah.
Na sitaki kujicontradict, but itakaa najicontradict.
See, also Maga, if you're honest, you contradict yourself.
But here's the thing, cause okay,
Anyone who's not honest will never contradict themselves.
cause the thing is the fact that nimeenda nimekunywa hiyo design, yeah, nimebleki, then this ninja decides, you know what, let me take care of her by taking her to my place. Oma this ninja who's just hayuko mia man, hayuko sawa, amenichukua, amenipeleka, amefanya shughuli yake. And in this case namaanisha ameniua, you know
Yeah, najua, yeah.
the fact that you have to take advantage or the fact that unafikiria hiyo story ya kutake advantage yangu kwa sababu ya ile hali niko, it's wrong.
Yeah.
Unajua, the fact that already na have kufikiria manzi siwezi kunywa hiyo design kwa sababu I'm a chick and naweza kuwa raped, unajua, ama naweza someone might sexually harass me and it's wrong.
Yeah.
But at the same time also, as a chick, why drink to that extent? As a dude, why drink to the point that, why give this chick alcohol knowing that you just want to take advantage of her? That's why nasema it's important for both parties. Responsible drinking ni muhimu, man.
Yeah.
Usiende na ujinga ya unataka kulewa ati "Eh, leo ni ile siku nalewa nianguke." Ndio unalewa uanguke, ndio, as in, okay,
Yeah, see, ni fun.
fun kuanguka, unajibamba nini? Unajua kama unakunywa na unakuwa hyper na unajibamba, that's something else than unakunywa unaanza kusumbua kila mtu.
Yeah.
Umejipata na ndio maanake kuna kwa hizi fights kwa bar because umekuwa sumbua. Na mi nimeexperience hiyo kitu. Uko kwa meza yako mnajibamba tu, tuseme mko madem pekee, because most of the time that's the case. Mko hapo hivyo mnajibamba, mko juu ya story, you're sipping on your drink mdogo mdogo. Kuna chali amekuja kwanza, salamu sawa, fiti, thank you. Ya pili amekuja ameoffer drink, unamwambia hapana, tuko sawa, asante. Sawa. Sasa inakuwa sasa amekuja amekaa hapa, amesimama, umelewa, zimekushow, as in, okay, man, yani
Lazima nitoke na mmoja leo.
Yeah.
amelazimisha story na hakuna, bro, ameacha pombe ndio namcontrol. Unajua sasa
Si pombe na mcontrol, ni sehemu nyeti.
Sehemu nyeti.
okay, sasa lakini sasa
Pombe ni conduit.
Ana hide.
inampatia motisha, inampatia guts, unacheki?
Yeah.
But the fact that una have kurely on alcohol ndio kupatia guts za kukuja kusisitiza unadai ude mmoja ni ujinga. Hata mademu wana boya kwa mjinga sana.
Hey, okay. But at least ile kitu nataka to agree on na nimecheki umeihepa ni a girl always has more to lose. Is that because the world is not fair.
In the society we are in right now, the world not being fair as you put it, yes.
Yes. Yeah. And see, the society we are in right now is reality. Like this is reality.
Yes, but it's sad.
Yes.
Sad reality. The sad reality is we have to, yani lazima nikue at all times I need to be safe.
Yes. Yeah.
At all times nakimbia juu sijui hapa hivi nitafanyiwa nini. Unajua? Hata huyo dem mwenye saa zingine hata unasema dem ako sawa, she's smartly dressed and everything, but still bado she'll still be sexually harassed.
Yeah. Yeah. Like that's why like reality, 'cause si hatusemi ati kuvaa vibaya ndio inafanya unakuwa sexually harassed.
So hiyo tunaweza sema amevaa vibaya.
Ilikuwa tunapata an example hiyo, like the girl who was talking about alikunywa, she didn't know where she was.
Ya kukunywa. Yeah.
Macheki. Alafu in a fair world, like if she's around me, she's around Zach, she's safe. Nacheki. Like I'm sure like mabesti zangu wengi, she's safe. I think all my friends. But there are dudes doing time at committee for rape.
Yeah.
They are part of the society. Unajua? So you always have to know that rapists are part of the society, the same way thieves are part of a society, the same way. So crime, according to, I think, a criminal law, a crime is a crime, whether it's rape, whether it's kuiba, whether it's what. So kama tumekubali wezi wana exist, why don't we accept that rapists exist?
Yeah.
Should they be like castrated? Yes, we support all that, but they still exist. Even if this rapist is castrated, kame sexually assault them, this woman will stay with that for the rest of her life. Whatever happens to this dude, even if he's killed, it's going to affect her for the rest of her life.
True.
The same way msee vile hiyo story ya msee kuvunjiwa mayai. Like if it's not kuvunjiwa mayai, kuwe like it's real rape, it's going to stay with him forever. Men commit suicide after being sexually assaulted by other men. It happens.
Yeah.
I've never heard of a dude after being assaulted by women committing suicide, but dudes and dudes, they commit suicide.
Wow.
Okay.
So that's why na feeling ni kama my time we want this perfect society where I can do anything because the world is fair. The world is not.
That is not fair, that's for sure. It's not.
Ushawatch ile clip ya kuna kuoka na kabuda kwa plane kamekalia kiti, alafu madha fulani nakama namwambia like, "Oh my, hi, can we switch seats because my daughter wants to sit at the next to the window, she wants to look down"? Hiyo clip.
Yeah, I've seen something of the sort.
Alafu nangole buda kile umwambiaga like, "Yes, I'd want to, but I don't want your kid to think that the world is fair and you always get what you want."
Yeah.
Yeah.
I remember I've seen it. Nimeiona.
So nachiki watu wanachukua, "Wewe ni douchebag wewe, wewe." Lakini it's the reality
Yeah.
I get it.
of it.
Naelewa ni
It's tricky.
tricky.
I always say like the world, that's why awezi nipata anywhere nikitetea boy child, because I always feel like the world is fair to us more than women. I think that might be sexist, but I never always nipata niko kwa pale like the boy child needs waga like, ah, mi niko sawa jo, mi nilizaliwa boy jo. I have less to worry about as compared to women. I don't know if that's sexist to say.
We have a long way to go.
Is that sexist kusema hivyo?
Depends.
If it's
Kuna mwenye anazichukua ni sexist, kuna mwenye anazichukua tu.
wewe mwenyewe nikisema the world is fair.
We ni wacha kunirusha chini ya basi bana. It's not fair. The world is not fair. Man, hii kitu ni hard. Wewe umeniweka position nyingine tricks bana. Boss.
Yeah.
Penye tuko sahi, sadly tunafight na vitu mob sana and we have a really long way to go before to come to accept vitu zingine. We have a long way to go, but we really need to fight for them.
Yeah.
Yeah.
Okay, so My Dress My Choice. Okay, sawa.
My Dress, My Choice. Basically it's just, man, we taki zako peleka huko. Saa sitaiva skirt. Okay, ina wajua mi naenda na vile mi nimelelewa. Mi najua setting fulani vile nafaa kuvaa hivi depending na vile nimelelewa, how I've been brought up, yeah? Not sivai hivo kwa sababu man ati uchali ataniangalia vifani ama nitaenda job nitafanyiwa sijui nini.
Yeah.
Mi naiva kulingana na vile if we are going to look at it from that point of view, then sawa. But now if you start looking at it from the point of manze mademu wanavaa vibaya, wanatutempt,
Yeah, hakuna mtu anakutempt.
unajua ni ujinga.
Yeah, mi unajua kile pia, 'cause disclaimer lazima niweke, mi fala ikama niambie nilirape huyo dem juu ya kitu alikuwa amevaa, zi we ni rapist.
Exactly.
Yes, so the only thing tunatry ku, I think we are trying to put across is rapists exist and we have to act like they exist. The same way pedophiles exist, and pedophiles don't choose whether it's a girl or a boy.
Yeah. Yeah.
That's why, like, even for parents, awezi anza tu kupeleka mtoi wako ati juu ni kaboy unakapeleka kana chiligi tu na kibuda fulani na ujui huu buda ni nani, unajua?
Yeah.
Like that exists. Are most rapists men? Yes, like 99% of rapists in this world are men.
Mm-hmm.
So kuna hiyo element ya take precaution, na you take precaution si ati mtu anatry kuinfringe on your rights. It's just telling you in any situation a girl has more to lose. Like if she passes out, anaweza amka asubuhi hata asi realize amekuwa raped, ashtukia 9 months later iko na ball, anashinda like, what the fuck happened? Okay, I'm assuming there is rape can happen without someone knowing. I don't know, because nilikuwa naona zile za "I didn't know I was pregnant," zile za MTV, you understand? Like there's so much that can happen to a girl ile kwetu ita happen, and that's why naonaga like dem anafaa kujua like, yes, we'd love that perfect world.
Mm-hmm. Yeah.
Me, I'd love a perfect world where my daughter is out at 1 a.m. and she's supposed to be coming back to the house and I'm not worried. Me, I'd be fucking worried. I'm entering a way, I'm losing my shit.
Yeah.
Yeah.
And that does not matter at what age, just because she's a girl. This world is harsher to girls than men, according to him. So hiyo My Dress My Choice, mulitembea mpaka wapi? Hamkufukuzwa?
Uh-uh.
Oh, polisi waliwasupport, hamkutoka mbio. So how was your first protest? Ama ushaenda protest?
That was no, nili kitambo tusibleed ndio wa lead.
Yeah.
That was after 2007. The next election that was in after 2007, the next one zilikuwa da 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 2012, 13 hapo 12.
2013. Yeah.
Tusibleed ndio wa lead.
Okay.
Yeah.
Hiyo ilikuwa initiative ya Juliani ama? Ama hiyo ni line ya Juliani ama? Tusiblade ndio lead.
Ilikuwa mi nilieka tu.
Yeah, okay.
As in, 'cause guys were talking about it on online social media, So mi nikaprint tu tisho kivyangu tu, as in tusibleed ndio wa lead, sorry.
Yeah.
And yeah, which is true, as in Wakenya manzi hata sahii tunagonganishwa vichwa bure na wasee. Kuna point maybe watafika, wataketi chini, itakuwa ni handshake ingine. Sisi hapa hivi nilishakuibia kondoo, umeniacha na curse. Sasa mi niko huku hivi nateseka na kondoo zako zenye nilikuibia, wewe uko sawa kwenye huko, unajua?
Una believe in curses?
Sorry,
You believe in curses?
Kimila yetu,
Kwani nani Jomo Kenyatta kwa na mtu wa mila zenyu?
wow. Si ni Msapere?
Yeah.
Kirumi, Kikuyu tunasemanga ni kure kirumi.
See, 'cause kile nauliza ni 'cause why do curses only work with like a certain crime? Kwa nini, for example, if let's say mi ni governor wa Murang'a County ama Nyeri, let me wacha nizitaje zote ndio isikuwe ati nimechagua nini, 'cause umesema nini ya Kisapere ama Nakuru County ama Naivasha County. Kwa nini nikiibia nyinyi raia wote I don't get cursed, but as an individual nikikam niibia huu politician I get cursed, na lakini yeye akituibia sisi as a collective he can't get cursed?
Actually, I need to rephrase that.
Yes.
I didn't mean ati kukasiwa juu nilikuibia kondoo.
Yeah.
Actually, hiyo ni Sir God ndiye atakupunish. Na nikileta historia ya Sir God, man, utaingiza but utapani nini ndio itakumess, utafunzwa na ulimwengu hapo.
Yeah, zizi ni sawa, ni sawa. Watu wengi sana ubonga juu ya God hapa. It's okay, it's okay. Yeah. Okay.
So hii yote hata ma politicians venye tunasema wameiba nini, sisi tutawapunish. By the ni wao wenyewe tu ndio itawakula wao wenyewe.
Utapanishwa. Utapanishwa kasha dedi.
You never know, inaweza fikia familia wenye umeacha nyuma. As in, Kiwa Kikuyu kile najua curses hukam na especially kwa family, within the family.
Yeah. Yeah.
As in kirumi unaachiwa, shosho yako aliachia maybe babako, and it's passed on to generations to come, yeah, especially sasa hiyo line yenyu. So that's hiyo najua hiyo. Hizi zingine za raia kuiba huku hivi nje, mi si utafunzwa na ulimwengu. That's unapatanga thegi alienda akaiba sijui wapi, akaekwa taya na akadai.
Yeah.
Ni hivyo. Same case scenario na story za do. Do utakuja utazitumia, itafika mahali hizo zenye uliiba si umeachia watoto wako. Watakuja, kuna mwenye atakuja ataimaliza na mwezi moja. Hiyo pesa yote yenye ulishinda kuiba, kuna mwenye atakuja umejibamba nayo ndio, lakini watoi wako umewacha wakifanya, so umewacha wakiteseka.
Lakini we mwenyewe ulioliva umeienjoy.
So your daughter
Okay, 'cause mi natry kuangalia hii generation cha naona
mtoto wako akuje sasa
hii generation ya pili hata farm sasa unataka kuniambia ule budali lala iko like, nimepoteza mbuzi 6000, siwezi lala, I have to start from scratch. Zi alilala.
na yeah, kwa sababu penye of course hayuko okay, hayuko sawa.
Yeah.
Juu if guys can invade his property just like that and steal from him, of course itakusumbua. Hata mtu, God forbid, akuja hapa hivi achukue kitu yote hapa, itakusumbua, you know?
Yeah.
As in, so wizi yoyote yusumbua. Doesn't matter how big or small.
Okay. But talking of curses, like one of the funniest things nishaisikia ilikuwa kutoka kwa Rapcha na Ian wakiniambia ati Wasapere ati nyu kasiana na kutikol nini.
Wedhoa mukonyo.
Yeah, aje hivyo. Ati anko yako akianza kukuongesha aki nini kitovu. Ati uliiba mbuzi yangu ama kondoo, utakubali.
So hiyo hata nipata nikiwa hosi ama at what point akona
Zizi at any point, like hata mzakuwa tu mmechill as a family, a scratch kitovu yake.
alafu anataka kidole kwa kidole. Ai. Oh, yake.
Yeah, akiscratch tu kitovu yake anakukas, like, si ndio?
Oh. Oh.
Yeah, but basic hii inakujanga sana sana na mambo na heshima.
Ah.
Si not just ati aliamka akafikiria, oh, huu nitakasu yule ojali. You know, no, it's more of respect.
Yeah.
Yeah.
Juu mi nilikuwa naogopa ati msee kama ati anaanza kunitekenya kitovu alafu ananiongelesha.
No. Na,
That's a punch in the face.
si yako ni ile tu like ati or whatever.
Yake sasa.
So kuna kuwaga na hiyo, but I think the universal one ni uchi wa mzazi. That's universal.
That's universal, yeah.
Okay, 'cause
Ule msee anatoa nguo anakuonyesha rasa.
It's wrong.
yeah.
Kichaga wewe inakuwaga mbaya.
Oh, inakuwaga rasa nyinyi, 'cause nakuwaga huko mbele sisi, I think.
Si hata kwa Bible liko okay.
Yeah.
Anageuka na kuonyesha rasa. Ati hiyo waga, TZ mtu anaweza toka mbio.
Yeah.
Uone kama mtu anaenda kuonyesha rasa, unajua wewe umekwisha.
Auangalie rasa. Yeah.
Wewe umekwisha.
So unatoka tu mbio. Ati akina Grambuyo ati ndio nini ureverse hiyo curse. Unatoka mbio the opposite direction, sijui unakimbia mpaka upate sijui mti gani, ufanye nini na hiyo mti.
Na hiyo ni hata kabuda ama dem.
Anyone.
Yeah.
Eti ameenda kukuvulia nguo.
Shit.
Ah, we toka tu mbio utafute sijui mti inaitwa nini.
Uiguze guze.
So hiyo mtu inakuwaga nini rare. So
Yeah. Weza itafuta the whole week. Mi naweza cheka sana. So mtu akikwambia na kucuss, you'd be worried.
Hey. Mbona nifike to a point where unataka kunicurse?
See, inaweza happen like umedisrespect mtu bila kujua, because you know that also happens where you can do something, piss off someone, and you don't even know you've pissed them off.
Unajua pia inakuanga
Would you na hataki apology yami amua ni kucuss, wa umekuwa ukiniudhi sana, wacha nianze nini kitovu.
yes. Ni
Kwa Kiswahili inaitwa nini? Kukulaani ama kitu kaa hiyo.
Yeah.
kulani hizo kuwa banana, mi nimecheki places zime happen. So at no point will I want to be in a position where I'm being cursed. Yeah.
I always laugh when people say that. Me, I don't give a fuck. If you want to cuss me, cuss me.
You who doesn't believe in God, man, sasa ikifika hapo, what do you care about?
If you want to whatever, whatever.
You don't give a fuck, of course.
Kuna hizo like, okay.
Yeah.
So tukitoka hapo, wacha tubonge juu ya now powerful women. And by powerful women ama successful women. And story imekuwa that you successful women find it a little bit hard to settle. And mna find it hard to settle because sisi as men, we are insecure in our own ways. How true is that? Because
Where?